Yes, Kaskazini tena tumeibuka kwa mnyamuzi fulani hivi mwenye sauti zake, mwenye sauti za kuwavuta warembo wote hapa town, wakasogea pale YouTube. Sio mwingine ni Platform. Tumeibukia maeneo fulani hivi ya survey, au sio? Tunataka tupige naye story kwa sababu ni msanii anafanya vizuri sana na kazi zake zimekuwa kubwa na mapokeo yamekuwa makubwa sana. Platform ukizungumza katika wasanii ambao sasa hivi wanazungumziwa sana kwenye kauli za watu wengi Tanzania ni Platform. Ni msanii mdogo ambaye mwenye umri mdogo sana lakini kipaji chake na sanaa anayoifanya ni kubwa sana. So huyu hapa mbele ya kamera yako ni Platform, msanii mwenye ngoma zake ambazo zimehit na zinaendelea kuhit. Tutaenda kupiga naye story na utajua mengi kutoka kwake. Platform, mambo vipi?
Bwana, alhamdulillah kabisa.
Mzima? Hatua kubwa sana umeipiga mwanangu, hongera.
Shukrani pia brother.
Changamoto za mziki toka Platform anaanza kwanza, tunataka tuanzie huko kwanza. Ugumu wake Platform anaanza kwenye kuaminika kwa watu mbalimbali, ilikuwaje?
Cha kwanza unajua sio rahisi kila mtu kukuamini kwa wewe una kitu ambacho unaweza ukakionyesha mbele za watu na wakakuamini na wakakuelewa pia. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu ambacho kilikuwa lazima nionyeshe juhudi zangu mimi pia ili watu wengine waweze kunisikia. Kwa hiyo namshukuru Mungu sikuweza kukata tamaa, kuishi na watu vizuri kwa sababu hakuna kitu kizuri kama nidhamu brother katika kazi. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nimetanguliza mbele ni Mwenyezi Mungu, nidhamu na juhudi zangu pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimenijenga sana katika hustling zangu mwenyewe. Yeah.
Okay. First time Platform anaingia studio sasa. Baraka za wazazi, baraka za watu wa karibu zilikuwa nyingi sana. First time unaanza kuingia studio, nini ulikuwa unakiwaza baada ya kusema kwamba leo naingia studio, kuna kitu fulani nakihitaji kwenye siku ya leo?
Cha kwanza, siku ya kwanza ambayo naingia kabisa studio, kuna brother ambaye alikuwa anafanya music, ni mshikaji wa mtaani Kimara kule. Yeye alinichukua tu akaniambia, dogo, nataka bwana ukanipigie chorus kwenye ngoma yangu, lakini sikuwahi kuingia studio wala sikuwahi kurekodi wimbo wote. Nikamwambia poa brother. Tumefika pale studio akawa amewekewa ile beat yake na tukaisikiliza, nikasema ile beat kama ingependeza tungetengeneza kitu kingine ingekuwa poa. Akaniambia basi sawa. Kwa hiyo ali create producer beat pale, wakati ana create mimi nikawa nimeandika verse ya kwanza. Kwa hiyo kuandika verse ya kwanza nikawa nimeimaliza pale pale mpaka chorus. Lakini wimbo niliitwa niandike chorus nipite. Kwa hiyo nilivyoandika ile verse ya kwanza, the way nilivyokuwa napita mule, brother mwenyewe akawa amependa. Yeah, so nilifanya kwa mara ya kwanza niliandika wimbo verse moja na chorus ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuingia studio. Yes, kwa hiyo ilikuwa ni mwanzo mzuri kwangu na nilikuwa na feel kabisa kwamba bwana, kumbe naweza kufanya kitu fulani.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi sasa nataka tuanze sasa kwenye management ambayo sasa hivi uko nayo.
Yeah.
Tunaamini kabisa manager Doze toka anaanza na Meja Kunta na mpaka sasa hivi yuko na Platform. Imani kubwa ambayo watu wengi wanayo kwa Doze ni manager ambaye anajua connection na anajua kitu anachokifanya. Tuanzie kwenye management ya Doze sasa. Mlikutana vipi mpaka mka-approachiana kufanya kazi?
Nani manager Doze nilikutanishwa naye ilikuwa ni usiku ambapo nilisha rekodi kazi zangu hizo ambayo ilikuwa ni Chuki, ndio ilikuwa inatakiwa itoke. Kwa hiyo brother ambaye ndio CEO wa Dreamcash alinipigia simu akaniambia kuna mtu inabidi ukaonane naye sasa ambaye ndio manager Doze, ilikuwa Temeke kule na mimi kipindi hicho nilikuwa nakaa Goba. Kwa hiyo nikatoka usiku mpaka kule, nikafika nikampa. Siku ya kwanza kukutana naye, sio mtu ambaye anavimba unajua, kwa sababu kuna watu wengine hebu hiyo kazi yako tusikie. Lakini ni mtu ambaye alinipokea fresh, akasikiliza akaniambia, da mwanangu unaweza. Kwa hiyo mimi naamini katika Mungu tunaenda na Watanzania watakubless sana. Kwa hiyo nilikutana naye hapo kwa mara ya kwanza na akanipa ushirikiano mzuri, tukawa zaidi ya family. Yeah.
Okay. Chuki ndo nyimbo ambayo mimi nadhani first time naanza kumfahamu Platform. Ni ngoma ambayo nikitazama kwenye jicho langu naona ni msanii ambaye kama alishafanyaga ngoma kama 10 hivi 20 hivi ziko mjini zinaishi, lakini ndo nyimbo ambayo Platform imekupa nafasi fulani. Tuizungumzie Chuki, story yake kidogo, toka unaanza kuirecord mpaka unakuja unafanya chupa mpaka unakutana na Doze mpaka safari ikafika pale mjini.
Wakati nakutana na Dreamcash sasa, ilikuwa wamenipa time sasa kwamba sasa hivi tunahitaji ngoma. Kwa hiyo ni time yako, ingia studio ufanye ngoma. Kwa sababu wakati naingia Dreamcash nilikuwa kwenye studio nyingine ipo Mbezi pale. Kwa hiyo baadhi ya ngoma zangu ziko pale. Wakati natoka ngoma alizizuia pale. Kwa hiyo nikamwambia sasa hivi mimi sina package yoyote ya nyimbo. Kwa hiyo inabidi niingie studio nianze kufanya. Kwa hiyo wimbo wangu wa kwanza kurekodi Ulikuwa ni Majeraha, lakini ulitoka baadaye. Yes, Majeraha ndo ikafuata Chuki na nyimbo zingine hizo Naogopa. Umeona? So Chuki wakati nimeenda pale studio, nakumbuka kwa sababu muda mwingi niliutumia kwa Alonem pale. Nilifika akanisikilizisha ile beat Alonem, nikawa napita, lakini the way nilivyokuwa napita Alonem akaniambia, "Ah, mimi naona ukikaa na hii beat ukaenda nayo nyumbani utafanya kitu kikubwa kuliko kufanya hapa." Ah, mimi nikachukulia labda jamaa na kazi zake zingine, sasa hataki kunipa hiyo nafasi. Like tukawa tumegombana pale, nikachukua ile beat kwa hasira tu, nikamwambia basi poa bwana, mimi naondoka. Akaniambia wewe nenda kafanye. Umeona? So nikachukua ile beat nikaenda nayo home. Nimefika nayo home, hata imefika mida ya night hivi, kwa sababu mimi waga ikifika usiku waga naamkaga nasikiliza sikiliza. Kwa hiyo nikawa naisikiliza ile beat tena. Wakati naisikiliza ndo nikaanza kupata melody ya kufungua wimbo ambao ndo ile Dalili ya Mvua Mawingu. Yes. Kwa hiyo nilivyofungua tu pale, nikaona kama ina kitu hivi. Kwa hiyo nikawa naendelea naendelea na nikamaliza verse ile kwa usiku ule, nikamaliza verse ya kwanza. Asubuhi nilivyoamka tu ndo nikaamka nayo tena nikamaliza chorus na verse ya pili. Yeah.
Bwana, ukiwa msanii tunasema kwamba unakuwa na IQ kubwa sana ya kufikiria na kufanya jambo. So Platform alipopatiwa beat amerudi nyumbani, umeona alichokitenda. So amini kwenye kile unachokifanya ndio kitu kikubwa sana ambacho mimi naamini kwa Platform amekifanya kwenye Chuki. Tukizungumzia Chuki ina mafanikio makubwa sana kwako. Hata tukiangalia YouTube pale imetembea vibaya mno. Tuizungumzie kwenye upana wake sasa kwenye mafanikio ya Platform.
Cha kwanza Chuki ni wimbo ambao ndo umenitambulisha kwa jamii, kwa Watanzania wakanipokea na wakaniamini pia. Ni wimbo ambao umenifungulia vitu vingi sana, hata kwa watu ambao walikuwa hawaamini kupitia mimi wameaminishwa na wimbo ule. Kiukweli naweza nikasema ni wimbo ambao siwezi nikauzungumzia kwa kivyo, lakini ni wimbo ambao umenibless sana na kunipa mwongozo mzuri, na ni wimbo ambao kila nikitaka kuingia studio basi lazima nifikirie wakati nafanya kile kitu, nilifanyaje na hiki kitu ambacho nakifanya sasa hivi ni kitu gani, vipi nikikipeleka sokoni watu watakisikilizaje. Kwa hiyo ni wimbo ambao bado unani stress kiujumla na utafutia zaidi ya huo. Yeah.
Okay, Chuki imekuwa ni nyimbo fulani ya mandhari ya kulalamika sana. Mtoto Platform mle amelia sana kwa Bebes. Amezungumzia vitu vingi pia kwenye masuala ya mapenzi, chuki na vitu vinginevyo. Wengi wanaamini msanii akiwa anatunga nyimbo huenda kimemtokea au mtu wake wa karibu kimemtokea au amekiona. Kwa Platform siku anatunga ile nyimbo, je, Bebes alizingua au nini ambacho kilikuwa kimetokea kwa Platform, labda kwa mshikaji wake story, akaamua kuandika ile ngoma kwa sababu ina ukubwa fulani wa maandishi afu una ukubwa fulani wa bonge la ujumbe.
Yeah, kwa maisha ambayo tunayaishi sisi kama wanadamu, tukitoa tu mambo ya music, tunapitia vitu vingi hususani katika mapenzi. Mapenzi pia kwa upande fulani naweza nikasema nayashukuru kwa sababu yamekuwa yakinijenga sana. Kwa wakati kipindi napitia hayo mapenzi ni kipindi ambacho nilikuwa najifunza mapenzi yanahitaji nini, mapenzi ni nini. Kwa hata wakati naingia studio nikasema sasa hapa naandika kuhusu ujumbe wa mapenzi, nilikuwa na uelewa japo sio mkubwa kivyo, ila nilikuwa na uelewa wa mapenzi kwamba okay, mapenzi bwana siku hizi yako hivi, umeona, unaweza ukapenda sehemu lakini mwenzio hana mchongo na wewe, umeona. Kwa hiyo nilitumia fursa hiyo kwamba niliwapitia kwenye mapenzi, basi ngoja niyalete huku, japokuwa haikuwa yote kwa sababu nimegusa baadhi, baadhi vilikuwa vinanihusu, lakini baadhi nimegusa kwa jamii. Yeah.
Yeah. Tuko live pia kwenye page ya Platform. Unaweza ukapita pale Instagram sasa hivi ukaweza kuona hichi ambacho kinaendelea kwenye page ya Platform. So mimi nikushauri wewe sasa hivi, kipaji kikubwa sana hichi hapa. So support yako ambayo inahitajika ni kuweza kutoa comment zako kwenye page ya Platform kwa chochote kile ambacho unakiwish Platform akifanye. Dondosha comment za kutosha. Platform ni msanii mmoja mkubwa sana. Mimi namuona mbali kwa jicho langu, sijui wewe Mtanzania ambaye sasa hivi unatuangalia kupitia page ya Platform na Kaskazini TV, unaweza ukatuambia chochote kwa sababu sisi ni watu wa kutekeleza. So Platform, wananchi pia wanataka kufahamu kwenye ngoma yako ambayo mimi nataka tutoke sasa kwenye Chuki.
Yeah.
Kuna ngoma yako ambayo Naogopa, ni ngoma ambayo ukiangalia ni kama ni nyimbo unaogopa kweli, lakini umefikisha ujumbe.
Yeah.
Hebu tuweke sawa kwenye Naogopa pale.
Naogopa nayo ni wimbo ambao nimeuzungumzia kiutofauti kidogo, kwa sababu unapoachia project unaangalia wakati natoa hii product nimezungumzia nini na sasa hivi nataka nizungumzie nini. Kwa hiyo Naogopa ni wimbo ambao unazungumzia mapenzi, lakini mapenzi kwamba nipo katika hali duni, lakini mwisho wa siku ikatokea bebe imenielewa, au sio?
Kwa najaribu kumwambia kwamba endapo ukija kunikimbia bwana itakuwa noma, alafu mtaani kitakuwa kisanga. Kwa hiyo nimejaribu kuzungumzia utofauti huo tena kuonyesha utofauti kati ya wimbo uliopita na naogopa. Kwa hiyo wimbo naogopa, nazungumzia mapenzi lakini naogopa kuachwa kwa sababu mwisho wa siku umenikubali katika hali ambayo mimi sina kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku ukija kuzingua ukaondoka, basi mtaani itakuwa noma. Yeah.
Okay, nyimbo zako ambazo nimezifuatilia mara nyingi sana platform, nimeona Alonemo ndo anafanya production ya audio. Kwa nini amekuwa ni Alonemo pale kati?
Wakati naanza kufanya kuingia studio sasa kuanza kurekodi nyimbo zangu kutengeneza package, nilitumia muda mwingi na Alonem sana. Alonem ni producer ambaye ananijua sana. Anajua mpaka madhaifu ambayo nikiwa studio anajua platform akifanya hiki hiki anazingua. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilitumia muda mwingi before kuingia kuanza kurekodi. Tulikaa sana, yani tulitumia muda mwingi na pia nilikuwa nakutana na wasanii tofauti tofauti pale, wakina Brother NEDY, Kasim Mganga, wengi sana. Kwa hiyo ni watu ambao pia walikuwa wananijenga bwana. Mdogo wangu naingia sokoni lakini angalia mapungufu ambayo yapo na uyatumie hayo kwa sababu mziki ni mgumu, usichukulie easy. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa najifunza vingi. Kwa hiyo Alonem ni mtu ambaye ananijua sana, ni mtu ambaye tumekaa muda mwingi na tumefanya project nyingi, lakini sasa hivi kuna project ambazo nimefanya na maproducer wengine baada ya kutoka pale kwa Alonem, lakini project ambazo nimefanya na Alonem ni nyingi. So watu wategemee project tofauti tofauti na maproducer tofauti tofauti.
Okay, umemzungumzia NEDY na tunaona baadhi ya picha nyingi sana akikuposti pia. Una ukaribu gani na NEDY?
NEDY ni my brother na ni mtu ambaye toka siku ya kwanza ni mtu amekuwa akinipa moyo, akiniambia mdogo wangu nafasi ipo katika game, kwa hiyo ni wewe mwenyewe na makali yako, ila tu usijaribu kukata tamaa, usijaribu kurudi nyuma, ongeza juhudi na angalia kitu ambacho unakitoa leo na kisifanana na kitu ambacho unaenda kukitoa kesho. Yeah.
Okay, kuna nyimbo ambayo mimi nimeiangalia vizuri sana video yake na nimeona mandhari ya ile video pia, inaitwa African Queen. Ni nyimbo ambayo mimi nikiitazama kwenye upande wangu, sijui Mtanzania ambao sasa hivi kama hajapita pale YouTube, atembelee YouTube kwenye account ya platform, kuna nyimbo inaitwa African Queen. Ni nyimbo ambayo umemsifia mtoto wa kike pale na umemzungumzia kwenye mengi makubwa. Kwa nini unakuwa unawaelezea wanawake kwenye upana kama ule mzee?
Cha kwanza wanaume tumeumbwa kwa ajili ya haya maua kuyasifia. Kwa hiyo inapofikia hatua kwamba sasa hivi nataka kulisifia ua fulani la kike, kwa hiyo lazima uangalie vitu ambavyo ana sifa, vina sifa fulani. Kwa hiyo actually sisi tunawaimbia wao mara nyingi, sisi tunaimbia wao na wao ndio wanaopenda mziki wetu, na katika upande wa wanawake wanatuimbia sisi na sisi tunaupenda mziki wao. Kwa hiyo project nyingi ambazo nimezifanya nimekuwa nikiwasifia wao kwa sababu wao ndio watu wa kwanza kuupenda mziki wetu sisi. Yeah.
Okay, tuchomoe waya kwenye African Queen. Nimeona kuna EP pale umeiposti Instagram kwenye page yako na inakwenda kwa jina la Ghetto Sounds. Nadhani sasa hivi wasanii wengi wanaamini kwenye upande wa social media au platform zile zote za mitandao zinalipa sana ukiachana na YouTube tu. Tumeona EP umeiposti pale. Tutarajie kitu gani kikubwa ambacho ndani ya EP tutakipata, kwa sababu tumeona kama msanii Lava Lava naye ametoa EP yake. Sasa hivi tunaenda kumzungumzia platform kwenye Ghetto Sound.
Ghetto Sound ni EP yangu ambayo itakuwa na nyimbo 5, lakini itatoka Ghetto Sound ya kwanza alafu itatoka Ghetto Sound ya pili. Yes, kwa lakini bado tupo kwenye hizo process kwa sababu nipo kwenye kuiandaa na watu wategemee collab tofauti tofauti kwa sababu wengi walikuwa wanawish kumsikia platform amefanya kitu na msanii fulani. Na licha ya kwamba kuna project ambayo imetoka hivi karibuni, nimefanya na mwanadada mmoja anaitwa Kidoli, kanishirikisha. Kwa hiyo wategemee kuona platform anafanya featuring na wasanii tofauti tofauti nje na ndani pia. Na Ghetto Sound ni zaidi ya mziki, ni zaidi ya burudani, itakuwa ni bonge moja ya EP. Yeah.
Okay, tuchomoe waya kwenye EP sasa. Tuje kwenye mchongo mzima ambao sasa hivi naona watu wengi wana comment sana. Hivi mbona platform anafanana na Marioo? Mbona platform anapita zile njia za Marioo afu anamfunika Marioo? Hichi kitu nimekuwa nimesema bwana, mimi siku nikikutana na platform lazima nimuulize bwana. Kwa nini watu wanakufananisha na Marioo na kwa nini wanasema kwamba unapita zaidi ya Marioo?
Naweza nikasema kwamba kitu ambacho mimi nakifanya, nafanya ule mziki ambao mimi naona kwangu ni sahihi, nafanya kitu ambacho mteja wangu atavutiwa na hicho kitu.
Lakini huwezi ukamzuia kila mtu ambaye anasema kile ambacho ana feel. Umeona, kucompare na kunikompare na yeye sio kitu kibaya, kwa sababu ni mtu ambaye ameniacha, amepiga hatua kubwa, amenitangulia. Lakini pia waelewe kwamba kitu ambacho nakifanya mimi Marioo hawezi akakifanya, kitu ambacho anakifanya Marioo Platform hawezi akakifanya. Kwa hiyo wajue kutofautisha kati ya Marioo na Platform. That's why nikaachia project yangu ya Call. Call ukisikiliza ni wimbo wa tofauti kabisa na kazi zangu zingine. Call ni kitu ambacho nilikuwa nataka kuapprove watu kwamba mimi ni Platform, mimi ni bundi, siwezi nikafanana na huyu kwa sababu yeye ana product zake na mimi na yes. Kwa hiyo inabidi wabaki waelewe kwamba Platform ni Platform, Marioo ni Marioo. Yeah.
Ikitokea sasa Platform leo hii labda management ya Marioo kwa approach bwana Platform, unaonaje ukakaa kwenye ngoma brother, au una nyimbo gani ambayo brother yako anaweza kukaa Marioo pale? Nafasi hiyo ikitokea inakuwaje kwa Platform?
Yeah, kwa sababu ni kazi brother. Kwa sababu hii ni kazi na tunaangalia kwa wakati huo product inayotakiwa mjini ni kitu gani, na Marioo kwa sasa hivi anafanya vizuri. Kwa hiyo itakuwa ni chance pia. Yeah.
Moja ya muonekano wa Platform baada ya mimi kupitia kwenye page zako za Instagram na YouTube kuangalia video zako nyingi, nimeona unafanana fulani na Romodo kwenye paji ya sura. Watu wengi pia nilivyokuwa niko ofisini walikiunga mkono hii. Wewe ulishawahi kukutana na hiyo comment kwamba unafanana na Romodo?
Hapana, sijawahi kukutana naye.
Okay, sasa hivi labda mimi leo hii nakusanua kwamba da una muonekano fulani kama Romodo. Fulani, sio wote, fulani kama Romodo. Wewe ukiwa kama ni msanii pia inakujenga kwenye upande gani?
Ndo tunarudi pale pale, unajua kufananishwa na mtu sio kitu kibaya kwa sababu sisi wote ni wanadamu. Ushaona, lakini ukiniangalia mimi na Romodo ni vitu viwili tofauti. Romodo nadhani ana mwili. Ya, lakini mimi ni mwembamba, so na sura yangu hata pia iko nyembamba sana. Romodo ana uso mpana. Yeah, kwa hiyo ni vitu tofauti, naweza nikaelezea hivyo kwamba hatufanani. Yeah.
Okay. Ili uweze kukua biashara yako lazima uinvest. Tunafahamu biashara ya muziki imekuwa kubwa sana. Tunaona kazi zako unazozifanya, quality ya audio imekuwa kubwa, videos imekuwa kubwa. Tutarajie muziki wako baada ya miaka 5 tuuone wapi Platform?
Cha kwanza, kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata kufika hapa sio kwa nguvu zangu mimi, ila ni kwa juhudi, ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Watanzania pia na media zote ambazo zimenisupport. Kwa support hii ambayo wameweza kunionyesha toka kwenye chuki na ambao natarajia pia kuipata mbeleni, ni kwamba ndani ya miaka 5 ni mingi sana brother. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia muziki wangu utakuwa mbali sana na wish yani siku moja na mimi nipeperushe bendera vizuri sana kimataifa. Yeah.
Okay. Mimi nataka tuzungumzie sasa kwenye jambo zima ambalo wasanii wengi wanakuwa nalo au tabia ambayo wasanii wanakuwa nayo pale wanapoanza na management. Mfano labda leo hii yuko kwenye management ambayo imemtoa yuko chini kabisa, kama Platform amekutwa yuko chini kabisa na uongozi wake. Leo hii Platform anaenda kuwa mkubwa kama wasanii wengine ambao ni wakubwa. And then akishakuwa katika level fulani wanaleta ujeuri. Wewe unahisi kwa nini wasanii wanakuwa na hizo tabia? Au sasa hivi unaweza kukuta leo tunafanya na Platform hapa kwenye Kaskazini, lakini Platform akishakuwa yuko kule Marekani, ngoma zinadundwa kule mtoni ya Kaskazini ya nini tena mzee huyo, simu zisio zinaita hivyo wazee online. Hebu tuweke sawa, kwa nini mnakuwa na hizo tabia wasanii?
Nadhani ni hulka ya mtu pia, alafu sometime pia unajua kitu huu mziki si ushetani unajua. Na pesa pia ni mbaya. Yaani pesa mtu akiipata pesa inambadilisha mtu. So ni vile ambavyo unaweza ukaicontrol, na ni vile ambavyo unaweza ukacontrol maarufu, kwa sababu umaarufu ukikulevya ndio pale ambapo unaonekana kama una tabia ambazo hazifai. Na kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba siwezi nikaongea sana kwa sababu ya mbeleni hatuyajui. Yes, lakini naamini kwa malezi ambayo nimepatiwa na wazazi wangu, watu ambao nimeishi nao tofauti tofauti, naamini sipo kwenye hayo makundi, na katika changamoto ambazo zinatokea mimi naamini zinaweza zikatatuliwa vizuri. Na hata kama mimi nipo, kwa mfano mimi nipo kwenye management hivi ya Dreamcash, sio kwamba kutokea changamoto, sio kwamba tunaishi sawa, zinatokea vitu lakini mwisho wa siku tunasuluhisha, umeona, kwa sababu zaidi ya tukiacha tu kuni manage wao, ni zaidi ya family, ni walezi wangu ambao wananilea vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ukitambua thamani ya mtu ambaye alikuona ukiwa huna kitu na akakunyanyua, basi huwezi ukafanya vitu vya ajabu.
Se, ni bonge la exclusive leo. Platform anatujibu maswali kama mtu fulani hivi yuko pale Ardhi au UD pale anatoa vitu ambavyo ni lecture tupu. So tunazungumzia sasa hivi Bwana Juma Jux ameachia ngoma yake pale. Ile ngoma watu wanaizungumza kwenye upana. Mapepe. Mapepe tunafahamu Kingwendu huko nyuma alishaimbaga huyu demu Mapepe, lakini leo hii Juma Jux amekazia pale Mapepe. Tuje kwa Platform, Mapepe unaiwekaje kwako?
Ni amebadilika kwa sababu sio kama ambavyo tumemzoea brother. Ni mwendelezo wa project nzuri ambayo ameweza kuonyesha utofauti mwingine na the way watu walivyokuwa wanamfahamu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni hatua nzuri ambayo ameifanya, na kwa wateja wake pia ni kitu kizuri, anazidi kuaminisha kwamba Jux naweza nikabadilika vyovyote vile ambavyo nataka. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Pepe ni ngoma kali na ni bonge moja la video. Yes, brother Stukizi kaua sana.
Baddest Zombie au sio mtu mbaya. Ya braza yako pia Alikiba ameachia bonge la chupa sasa hivi pale YouTube lina watu kama laki hivi, linakimbilia laki ngapi, 200,000. Lina siku moja tu. In Fed ni bonge la ngoma ambayo nimejaribu kufanya interview na wasanii tofauti jana, wameizungumzia kwenye upana wake. Tunataka tumsikilize leo Platform anadondosha comment yake kwenye upande gani kwenye ile ngoma, video na audio pia.
Tukianza kwenye audio, ni ngoma kali, ni ngoma ambayo unaelewa nini kimeimbwa, ni ngoma ambayo inaishi, yani inakaa masikioni mwa watu. Na mpaka video ya kwanza tukiacha hii ambayo amefanya acoustic. Ya video ya kwanza pia ni kali sana na melody za mule ndani ni kali, na ukiangalia verse ya pili ameonyesha kitu cha tofauti, ubunifu. Kwa legend ni legend tu, yani atabaki kuwa hivyo, anazidi kutuonyesha kwamba anazidi kutupa chachu sisi vijana ambao tunakuja kwamba malejendari wanafanya vitu fulani na sisi basi tusilale hivyo, umeona. Na tukija kwenye hii acoustic ya sasa hivi pia nayo katisha sana. Yeah.
Okay, yalikuwa ni maneno mazuri sana kutoka kwa Platform kumzungumzia The Legend Ali K, mtoto wa Kariakoo, King Music, au sio, kwenye ngoma yake ambayo ameiachia. Mimi nataka tukazie picha zilikuwa nyingi sana before watu wakawa wanajiuliza, wengi Billnass na NANDY wakawa wameachana, kumbe ilikuwa ni project. Sasa hivi NANDY ametudhihirishia juu ya picha ambazo watu walikuwa wameweka maneno mengi kwamba huenda NANDY amemwacha Billnass, sasa hivi anatoka na mzee wetu Legend Koffi Olomide, lakini wameachia mzigo leo. Ni bonge la ngoma ambalo watu wengi wanalizungumzia kwamba leo leo imekuwa ni kazi kubwa sana, na tumeona baina ya collab ile imemsogeza sehemu fulani NANDY. Hii kwa Platform anaiwekaje?
Kwa upande wangu mimi pia narudi pale pale. Unajua sasa hivi muziki umekuwa biashara, muziki umekuwa sana. Kwa watu wanahitaji kuongeza wateja, yani kupanua masoko zaidi, watu wazidi kufahamika zaidi. Na ukimwangalia Koffi ni mtu wa zamani, ni mtu ambaye ana watu wake yani. Kwa hiyo endapo unafanya naye kitu basi jua kwamba kuna watu utawachota. Kwa hiyo NANDY alichofanya yeye ni kuwachukua mashabiki wa Koffi. Ni kitu kikubwa, na naweza nikasema kwamba alitisha sana, alijua sana, yani aliotea kufanya naye yule mzee. Na ni kitu ambacho kitamsogeza na ni ngoma kali sana. Yeah.
Okay. Kitendo cha kuachia EP sasa hivi cha wasanii kuwa wanaachia EP, wengine wanaachia album. Tumeona RAYVANNY ameachia Sound from Africa, Lava Lava ameachia The Promise. Hii hali wasanii wameona nini? Kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunaona wasanii walikuwa hawafanyi kuachia album, wao wanatoa tu nyimbo wanaachia YouTube na kwenye platform zingine, lakini sasa hivi tumeona wasanii kama hivi sasa hivi Platform ana EP yake, tumeona Lava Lava ana Promise, tumeona RAYVANNY ana Sound from Africa. Kwa nini wasanii wameamua kuamua kubadilika kwenye style kama hiyo?
Nadhani si tulikuwa nyuma kidogo katika swala la digital platform. Tulikuwa nyuma, lakini sasa hivi watu ndo wameanza kupata uelewa kwamba kumbe naweza nikauza muziki wangu hata kwenye digital platform. Kwa that's why unaona watu wanaachia EP, na the way watu wanavyoenda ku stream pale ndo mpunga huo. Sasa kama umetoa kingoma kimoja tu ukibandika pale, so unajua kwa hiyo inakuwa ikam. Kwa hiyo sasa hivi watu wameamka, wasanii wameamka, wameona waitumie fursa ya digital platform katika kutengeneza biashara, kwa sababu hata kama kukiwa kuna show basi mtu anaweza akaishi kupitia platform ambazo anazo kule. Ushaona? Kwa hiyo nadhani ni mwamko mzuri na ndo mabadiliko ambayo sisi tunayataka wenyewe pia wasanii. Kwa hiyo mimi nadhani ni hatua nzuri na ni kitu kikubwa ambacho wengi wanakifanya kuachia EP.
Okay, EP ya Lava Lava unaizungumziaje Promise? Kwa sababu ni EP ambayo nimeona sasa hivi iko pale YouTube, imechafua mtandao mzima pale YouTube.
Bado sijapata kuisikiliza, lakini I wish itakuwa ni EP kali na itakuwa na ngoma kali pia. Yes, kwa sababu Lava Lava pia ni msanii mzuri. Yeah.
Okay. Neno lolote sasa hivi Platform la kuambia wadau ambao sasa hivi wanakutazama kupitia page yako ya Instagram, pia kwenye YouTube channel ya Kaskazini Mix. Una kitu gani cha kuambia juu ya mziki ambao unaofanya? Tukitaka tumalizie kidogo. Kuna kitu chochote ambacho unataka kuwaeleza juu ya kazi zako ambao unazifanya Platform?
Kitu cha kwanza ambacho naweza nikawaambia kwanza ni shukrani zangu kwao kwa kuendelea kunisapoti kijana wao na kuniamini. Na kitu kingine ni kwamba soon nakuja na EP yangu, lakini before ya EP nitatanguliza wimbo ambao utakuwa ndani ya EP. Nitatanguliza kwanza wimbo na wakae mkao wa kula, ni bonge moja la ngoma na I wish watu wataipenda, na ni nakuja kitofauti kidogo. Na pia tukiachana na hayo, African Queen iko pale YouTube bado ni ya moto kabisa. Yes, wanaweza wakaingia pale Platform TZ wakaangalia, na pia usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ni Platform TZ, na wanaweza wakanifollow pia kwa Instagram natumia platform_tz, Twitter pia platform_tz huko, na tukazidi kupeana update mbalimbali.
Kama nilivyokuambia kwamba leo tulikuwa na msanii pendwa kabisa kutoka Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla, Platform. Usiache kutembelea kwenye page yake ya Instagram, anapatikana kama Platform TZ, na pale YouTube ukasubscribe na kuangalia video zake ambazo ameziachia pale kama Platform TZ kwenye YouTube channel yake. Toa comment zako pale ili yeye akirudi aweze kuachia mikono yake. Sisi tutarudi naye kwenye EP yake ambayo ataiachia soon tu. Tutadondosha naye pia mzigo hapa hapa kupitia Kaskazini TV. Mimi nakushauri wewe sasa hivi kwamba usitoke katika tinga nambari 1 la Kaskazini TV, kwamba usisepe baba, au sio?